Yesu asifiwe. Praise God. Today we are happy to see the day that God has made. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya siku hii. Mungu ametuwezesha tena tangu jana mpaka leo hii tena tumepatana. Tunashukuru Mungu. Na jina langu naitwa Pastor Amos Wekesa kutoka kule Bungoma County, mchungaji katika kanisa la AIC Matete na pia mwanafunzi pale AIC Kao la Amani Bible College inapatikana Eldoret, na tunashukuru Mungu kwa neema ambayo Mungu ametupatia pia ili tuendelee kuzungumza pamoja na wewe mshirika wa mtazamaji wangu. Wiki hii mzima tumekuwa tukizungumza na wewe, na tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu anaendelea kutubariki na kukuza maisha yetu. Kwa hivyo siku ya jana tulikuwa tunazungumzia jinsi ya kupata hii uzima wa milele, na leo sasa nataka tuzungumzie juu ya kusimama imara ama kuwa commitment, kujitoa kwa hii kazi ya Mungu. Na tunapochukua commitment lazima tuweze kusimama imara kwa hii kazi ya Mungu. Na kusimama imara tunapata, acha tusome katika kitabu cha First Corinthians chapter number 15 verse 58. First Corinthians chapter number 15 verse 58. And my Bible says, is NIV Bible, inasema, "Therefore, my dear brother and sister, stand firm, let nothing move you away. Give yourself fully to the work of the Lord, because you know that your labor is not in vain." Now here is the servant of God Paul says to the church of Corinth ya kwamba jinsi ya kusimama imara. Anaita ya kwamba kanisa, anaita ya kwamba ndugu zangu na wasii kwa huruma za Mwenyezi Mungu, ya kwamba itoeni mili yenyu ili iwe dhabihu. Anasema ya kwamba tutoe na tuweze kusimama imara katika kazi hii ya Mungu. Now to stand firm or to be commitment kuna mambo ambayo inatakikana sisi kama Wakristo ama sisi kama wanadamu tuweze kufanya, kwamba especially kwa wale ambao ni Wakristo tunasema ya kwamba commitment number one, commitment require clear decision. Ina require clear decision. When you read in that verse ambayo tumesoma, sehemu ya kwanza inaitwa sehemu ya A, inasema ya kwamba "Therefore, my dear brother and sister, stand firm." Stand firm, which means ya kwamba if you want to stand firm or if you want to be committed, you must have a clear decision ya kwamba hii yenye umeamua unamtumikia Mungu kwa hali zote zote. So ya kwamba tunasema ya kwamba choose yourself this day whom you will serve. Joshua anaambia wana wa Israeli ya kwamba leo hii chagua mtakaye mtumikia. Kama mnaona ya kwamba kumtumikia Mungu ni vigumu, basi chagueni yule ambao mtamtumikia. Lakini yeye akasema ya kwamba mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu. Kumaanisha ya kwamba kumbe hii kufanyia Mungu kazi ni wewe ndio unayehitajika kuamua. Mtu hawezi kukuamulia. Wewe mwenyewe lazima uweze kuamua ya kwamba unataka kumtumikia nani leo hii. And then you can't serve two masters. You can't serve two masters. Kama unataka kumtumikia Mungu ni Mungu peke yake. Hakuna jinsi utasema ya kwamba leo haya niende kanisani naomba Mungu, lakini ukipatana na machangamoto mambo mingi unasema ya kwamba na Mungu ni kama anachelewa kujibu, Mungu ni kama anachelewa kufanya kitu yenye nitafanya, wacha nikimbie usiku hii, hata pastor hajaniona, hata washirika hawajaniona, wacha nikimbie kwa huyu jamaa nisaidie haraka haraka, halafu nitarudi. Na alafu unafika kanisani unaanza kutoa ushuhuda useme kwamba kweli Mungu amenitendea, sijui nilikuwa mgonjwa, mtoto wangu alikuwa mgonjwa na akapona. Na kumbe ulikimbia ukaenda kutafuta usaidizi huko. So hawezi kutumikia miungu miwili, lazima utumikie Mungu mmoja. When you read in the book of Matthew chapter number 6 verse 24, nasema kwamba you can't serve two masters. Then number 2 ni kwamba commitment demands sacrifice. Kujitolea kwa kazi ya Mungu kukua committed kwa kazi ya Mungu inahitaji sacrifice. Inahitaji sisi wenyewe kutoa Ili tuweze kuona ya kwamba kazi hii inafanyika vizuri. When you read part B in that verse for 58, part B inasema ya kwamba let nothing move you away, give yourself fully to the work of the Lord. Yaani nasema ya kwamba give yourself fully. Yaani kumaanisha ya kwamba commitment demands sacrifice. Lazima tuweze kujitoa. Na nini ambacho hii sasa tunaweza kutoa? Tunaambia kwamba present your body as a living sacrifice. When you read in the book of Romans chapter 12 verse 1, ambia kwamba toeni miili yenu ili iwe dhabihu iliyo hai. So miili zetu ni lazima tuweze kuzitoa kwa kazi ya Mungu. Sometime tunaweza kuwa kuna shughuli fulani ambayo inafanyika kwa ajili ya kazi ya Mungu na inakuhitaji, inahitaji mwili wako, inahitaji nguvu zako kwa ajili ya hiyo kazi ya Mungu. Tunaweza kuwa tuko na kazi mingi ambazo zinakuhitaji, kama for example kanisa fulani linajengwa na kumbe na kanisa hili hawana pesa na lakini wewe uko na nguvu, ni vizuri pia kujitolea kwenda kusimama hapo na kuwasaidia kazi moja au nyingine kwa sababu ya mwili wako. Then lazima tuweze kukubali pia following Christ may mean give up certain habit. Yaani lazima tuweze kufuata pia tabia hizi ambayo Kristo mwenyewe alikuwa anafanya. Kwa sababu Kristo mwenyewe alijitoa. Awe ukisoma katika kitabu cha Marka anasema ya kwamba yeye hakukuja kutumika bali alikuja kutumikiwa. So pia na sisi kama Wakristo lazima tujifunze hiyo tabia ya Yesu Kristo ya kwamba tusikuwe tu watu ambao tunataka kutumikiwa, tunataka kuinuliwa kila wakati. Wacha sisi pia tuweze kuonekana ya kwamba tunafanya kazi kwa unyenyekevu. Hata kama hii kazi ya kuhubiri, tufanye kazi ya kuhubiri kwa upole, kwa unyenyekevu, tukijua ya kwamba Yesu Kristo mwenyewe pia alikuwa anahubiri kwa upole, akifundisha Injili, watu wakiokoka na watu wakipona. So pia na sisi lazima tujifundishe tabia hii ya Kristo, kwa sababu siku hizi watu wengi wamejipatia wenyewe, wanajipatia akili zao, hata wanakosa kufuata kile ambacho kinatakikana, wanafuata vituko zao kwa sababu ya kujinufaisha wenyewe, kwa sababu ya mili zao, kwa sababu ya tumbo zao. Lakini leo hii nataka kusema ya kwamba wacha tuweze kufuata tabia za Yesu Kristo. Then number 3 ya kwamba commitment produce reward. Commitment produce reward. Tunaposimama imara kwa kazi ya Mungu ya kwamba tunapata zawadi, tunapata zawadi. Ukisoma hiyo verse chapter 15 verse 58 verse hapo mbele part C nasema ya kwamba because you know that your labor in the Lord is not in vain. Yaani maanisha kwamba yani nasema kwamba taabu yetu katika Bwana sio bure. Kumaanisha kwamba katika hali ya kujitolea kufanya kazi ya Mungu, kuna wakati ambapo mpaka lazima tutapata zawadi, lazima tutalipwa na utajiri wa mbinguni. Watu wengi wanafanya kazi siku hizi kuona ya kwamba wanalipwa na wanadamu, lakini kulipwa na mwanadamu unaweza tumia leo ikaisha, kesho ikaisha. Lakini ya Mungu ikianza kuingia ndani mwako haiwezi punguka na haiwezi isha hata siku moja. So wacha tujifunze kumtumikia huyu Mungu ya kwamba kuna riches, kuna baraka mingi ambazo tunatarajia. Na kitu ya muhimu ambayo tunatarajia ya kwamba baada ya kumfanyia Mungu kazi ni kwamba tuweze kuona hii uzima milele. Ninapomalizia mtazamaji wangu, labda nitakupa story moja. Siku ingine nilienda mahali kwingine Injili. Na nilipokuwa nimeenda Injili kulikuwa na milima sana ambayo nilikuwa ninapanda na nilikuwa nimebeba kiatu moja. Wakati hiyo nilikuwa na kiatu moja. Na kiatu hii ikapata kuraruka sole. Na kwa sababu ya mawe na milima kiatu hii ikararuka sole. So nikaanza kufikiria ya kwamba nitafanya namna gani na viatu imeraruka na ninafaa kuendeleza na Injili. Lakini kitu ya kushangaza ni kwamba hiyo kiatu ilitembea mpaka nikamaliza Injili muda ambao nilikuwa nimeenda sehemu hiyo, na baada ya kutoka huko, baada ya kurejea nikapata baraka za Mungu zinazoendelea kwa sasa. Ndio maana siku hizi unaona kwamba tunaweza vaa viatu mpaka tukavaa ingine kwa kichwa. So Mungu amani anapoanza kutubariki, anatubariki mpaka vitu ambazo hatuwezi elewa zinatokea wapi. So pia wacha tuweze kusimama imara. Nimesema kwamba kusimama imara, number one ni kwamba commitment require clear decision. Lazima ufanye uamuzi ulio mzuri. Number two ni kwamba commitment Demands sacrifice, inahitaji kujitolea. Then number 3 ni kwamba ina produce reward, yani inatoa zawadi mingi ambazo Mungu anaweza kutubariki kulingana na vile yeye mwenyewe anatarajia na vile yeye mwenyewe anakusudia, kwa sababu ako na kila kitu. Mali zote zinazojaza nchi hii ni mali zake, so hatuwezi tarajia ya kwamba wewe unisaidie, lakini Mungu anaweza sababisha baraka mingi sana kutoka kwa jinsi mwenyewe anavyokusudia. So Mungu amani awabariki na awatende mema, ili tunapoendelea kumtumikia Mungu tuweze kusimama imara, tukitarajia kwamba kuna kitu ambacho tunatarajia. Wacha tuombe. Baba wetu Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya nafasi hii. Asante kwa ajili ya neno hili la kusimama imara, na Mungu umetufundisha jinsi ya kusimama. Tunaomba ya kwamba mtazamaji anayetazama leo hii, Mungu kuweze pia kukutana na mahitaji yake, chochote anachopitia. Bwana, huenda amefanya kazi muda mrefu, kazi yako, na Mungu hajaanza kushuhudia baraka hizi. Wacha Mungu baraka zako siweze pia kumwonekania na kumbariki. Katika jina la Yesu tunaomba, amen. Asanteni sana na mbarikiwa sana.